Harakati za Bongo.
Yes, karibu sana Harakati za Bongo, source namba moja kwa habari zote za entertainment. Tuko na moja kati ya female rappers wakubwa sana kutoka Bongo, anafahamika kama Frida Amani. Ana track mpya na video mpya. Frida, nakuaje?
Salama, you good?
I'm good. Kwanza umependeza, umependeza sana, umebadilika sana kimuonekano.
Asante, asante, asante.
Umeachia video kali kinoma noma. Idea ya video ilikuwaje?
Idea ya video nilitamani kuleta ule umtaa street kabisa kwenye video, so nikawa nimemwambia bro Traveler like nahitaji mtaa sana street, yani connect na watu wangu wa kitaani, kwa sababu nyimbo already ina sound kama ni nje ya street, so like nataka kitu ambacho kita connect kama navyosema wauni, ukutane na wauni mtaani, ndio ikaja the idea and everything, tukatengeneza vile.
Okay, hapo kwenye wauni mtaani, kwenye Jibebe tuliona ulifanya kazi na upcoming artist G-Boy, na kwenye hii pia tumeona umekuja na Gifted Son. Imekuwa ni kama taratibu sasa kuwatoa wasanii chipukizi.
Yeah, ni kana na support wana eti. Not really. It's just unakuta msanii ni mkali sana alafu kuna uwezekano wa kufanya naye kazi. Nafanya naye. I think kama mtu anaweza kupitia mimi akatoka, sio mbaya pia.
Na kwenye gharama za audio na video, management yetu ya Muki imegharamia kama bei gani?
Kiukweli ni hela nyingi, kiukweli. Siwezi kusema kwa sababu hiyo iko nje yangu, iko ndani ya management ndio naweza kusema, lakini ni hela nyingi. Ukitizama ile video ni expensive video kabisa. Inaonyesha kwamba hii video sio hela ndogo. Yeah.
Kipi ambacho unajivunia toka uanze kufanya nao kazi Muki International?
Cha muhimu kuliko vyote, nasikilizwa. Wananisikiliza kama msanii. Tumefikia malengo. Unajua mnaweza mkafikia malengo yenu mkapanga tutafanya hivi, tutafanya hivi, lakini ikifika kwenye kufanya ikawa shughuli. Sasa sisi tumefikia malengo kwa sababu ninachokitamani kinasikilizwa na kinafanyiwa kazi. Na ni management ambayo iko serious sana. Wananijua kama msanii nataka nini na wako pale kwa ajili ya kuprovide hilo, and I'm very happy for that.
Female rappers mko wachache, lakini utakuta sometimes mnakuwa mnashindanishwa nyewe kwa nyewe. Wewe huwa unajisikiaje?
Kushindanishwa kiukweli ni sawa, ni nasikia vizuri kwa sababu industry ilikuwa lazima ushindani uwepo. Kwa hiyo nikiona nashindanishwa na huyu na huyu nasikia vizuri. Nasubiria siku ambayo mtaanza kunishindanisha na wanaume pia, kwa sababu wako wengi najua ninawashinda kuchana, lakini hamjawahi kuongelea. Ila sawa, tutafanyaje? Yeah.
Nimepitia comment za video, watu bado wanalalamika kwamba kwenye mavazi mwakazia nini, kama watu unawekea nafasi ngumu sana ya kukutokea. Mavazi yako watu wanajaji vipi?
Jamani, nakulainika kote kule. Mnataka niwe mlenda, mtaniua. Sijui kwa sasa hivi nimebadilika kabisa. Kama ukinitizama kuanzia ninavyovaa, video ya Tuone ile ilikuwa video ya kidada sana 100%. Hii hapa na kwa vile ile attitude ya mtaani kidogo nifanane na ule mtaa. Sasa nimeenda nimevaa gauni refu na shoot if I pull up na wauni mtaani kata uongo. Yeah, so I think nimebadilika sana in terms of mavazi, the way navaa, mimi nishakuwa mdada sana. Yeah.
Kwa wale watu ambao wako Kigoma huko, wako Biharamulo, hawajui hata swag, hawajui hata kupull up na wauni, unaweza kuambia kwamba chorus yetu ilikuwa inamaanisha kitu gani?
Chorus yetu inamaanisha kwamba kuna sehemu nasema and if I pull up na masnichi inakuwa ungese. Inamaanisha kwamba at the end of the day unabidi ujiamini wewe kinoma, yani kwamba hata ukipull up wapi watu wanaelewa ni nani. Yani ukitokea popote tu mtu anajua huyu mtu wetu huyu. Ndio nilichokuwa namaanisha. Ndio maana nasema if I pull up na wauni inakuwa genge, na niki pull up na wanangu inakuwa wengi. Yani tunachokitengeneza pale ni kujiamini sana, tukikutokea tutaka uamini ni noma. Yes.
Na kwenye nyimbo hapo audio, vipi ndugu zetu BASATA wamepitia, isije ikaja baadaye ikafika tukatusua tukapata show BT Zeno akatuambia kwamba hamna kuperform nje ya nchi, huo wimbo bwana umefungiwa. Vipi ndugu zetu wameupitia wimbo?
Monday wataupitia. It's very bad kusema hivi kwamba sijaupeleka kwanza upitie, lakini Monday ndo na plan hiyo kuna kupeleka na kila kitu ifikie, but I'm sure hawatakuwa na shida nao kwa sababu ni wimbo mzuri, hauna chochote kibaya mule ndani. Yes.
Nimepitia YouTube yako, nimeona kwamba imeandikwa Frida Amani Vevo. Baadhi ya wasanii wamejitoa Vevo, walikuwepo Vevo kama kina Vanessa Mdee, kina Diamond, wanatumia YouTube za kawaida. Kwako wewe Vevo kwako ikoje?
Mimi kwangu nachokienjoy zaidi kwa Vevo ni kwamba account yangu it's my account, na uwezo wa kuirun mimi mwenyewe na uwezo wa kudeal nayo. Sijui kwa nini wao wamejitoa Vevo au nini. Mimi kwangu imefikia matakwa ya kitu ninachokitaka. Na lakini pia ikinifikia hatua kama nikasema Vevo naachana nayo pia na huo uwezo. But for now na enjoy zaidi kufanya kazi na Vevo.